Ndugu wa Tanzania, ningependa leo kutoa pole kwa wale wote ambao familia zao au wao wenyewe binafsi wamefikiwa na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 au corona, na vile vile kutoa pole kwa taifa zima kwa sababu ya matatizo ya kijamii na kiuchumi ambayo mnayapitia kutokana na matatizo ya corona. Hata hivyo, pia ningependa kutoa maoni yangu kuhusiana na mwito ambao Rais John Pombe Magufuli aliutoa kwa ajili ya kuwataka Watanzania wafanye maombi kwa ajili ya corona. Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, Mungu si mtoto wala Mungu si mjomba wa mtu fulani wala Mungu si wa kuchezewa. Mungu si wa kumhadaa wala wa kumuingiza katika tuseme mkenge au kitu cha namna hiyo. Huwezi kufanya mambo ya kihuni, ya hila, ya unyama kwa wengine. Kwa mfano, Tundu Lissu alipigwa risasi, ikakatazwa asiombewe, matibabu yake yakakataliwa, mshahara wake ukaondolewa, na baadaye akatokea mtu fulani aliyekuwa anasema kwamba anangojea Tundu Lissu aingie kwenye 18 zake, ubunge wake ukanyang'anywa, na hata baada ya ubunge ule kufanyiwa uchaguzi mdogo, ule uchaguzi kafanywa kwa unyama, uhuni na ushenzi wa aina yake. Hilo ni tukio mojawapo. Tukio lingine ni tukio la kufunguliwa makesi yasiyo na maana, yasiyo na ukweli. Wabunge wote wa upinzani, ukiacha wale ambao ni good for nothing kama akina Cheyo na akina huyu mbunge wa NCCR Mageuzi, hata jina sitaki nimtaje, walio na bei za kujiuza, kusaliti demokrasia. Ukatokea uchaguzi wa kimizengwe na ovyo uliosababisha mpaka kumuua Akwilina Akwilini kwa kulazimishia ati kuiba kura kwa nguvu, na badala ya kujuta kwamba wamesababisha kifo cha mtoto maskini wa watu, badala ya kutake responsibility, mnaenda kuwashtaki na kuwafunga ambao hawakuhusika, ambao pia nao ni victim wa hiyo scheme. Leo hii ujitokeze useme kwamba tumuombe Mungu. Memuua Azory, memuua Ben Saanane kihuni na kumtupa kwenye swamps. Na by the way, the people responsible kwa kumuua Ben Saanane ni Bashite, Paul Makonda na Ally Hapi. They were 100% directly responsible, involved in the killing of Ben Saanane. Na kama Bashite anataka kutafuta mtu yoyote ambaye alisababishwa afungiwe kuja Marekani, asitafute mtu mwingine. He know what he was doing behind the scene, kutaka kuumiza watu, kutaka kuua watu na kadhalika. I am responsible. Mimi ndiye niliyeweka mpango mzima na taarifa zote za kumwezesha huyu mshenzi asikanyage Marekani. Na he will never ever, as long as he lives, kukanyaga katika taifa la Marekani. Na si hivyo tu, baadaye hata nchi ambazo zina mruhusu kusafiri kwenda kwenye nchi zao hazitaweza kufanya hivyo kwa sababu he will be put in no fly list. Hataweza kupanda ndege kuruka mpaka wa nchi yoyote, ndege ambayo ni international. Shenzi sana. Sasa tabia za namna hii mnazifanya, halafu ati mnasema kwamba mtataka mpige magoti mumuombe Mungu kwa ajili ya COVID-19. My friends, karakta ya Mungu iko hivi, anakupa muda sana, anakuvumilia sana, lakini akianza kushusha kipigo hakuna wa kumzuia wala hakuna maombi atakayoyasikia.
Kwa sababu he already had a mind made kwamba ulikuwa na nafasi ukajifanya ni kiburi, na hata kumuomba kwako ni kwa hila, si kwa sababu ya remorse. Kwa hiyo kama kweli Tanzania, kama kweli Rais John Pombe Magufuli amefikia mahali pa kuwa na unyenyekevu wa kutaka kumuomba Mungu, awe na unyenyekevu wa kutaka kuomba radhi kwa taifa la Tanzania kwa kutaka kumuua Tundu Lissu, kwa kusababisha wazimu ambao walimuua Akwilina na Akwilini, kwa kunyamazia waliohusika kumuua Ben Saanane na Azory, na maovu mengine mengi ya watu waliouawa na kupotezwa na kutekwa nyara, waliowekwa kwenye viroba na sandarusi na kutupwa kwenye fukwe na kutupwa baharini, baadaye wakaelea kwenye fukwe za bahari, waliouawa Vikindu, askari waliotolewa kama makafara. Atubu kwa hayo kwanza, kisha Mungu atamsikiliza kwa ajili ya kuzuia COVID-19. Vinginevyo, I'm telling you Tanzanians, Mungu hasikilizi maombi ya waovu wala wanaomkejeli. Mungu hasikilizi maombi ya waovu wala wanaomkejeli. Mama yake Ben Saanane analia, mke wake Azory analia, na mtoto wake mchanga aliyezaliwa hata hajawahi kumuona analia. Leo hii unajitokeza ati tumuombe Mungu. Mungu gani huyo? Mungu gani huyo? Na kosa kubwa la Rais John Pombe Magufuli ni hili. Inawezekana kuna baadhi ya mambo ambayo hahusiki wala hajui yametokezeaje tokezeaje. Mfano ni huu uhuni unaofanywa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hasa mfano ambao ni kinara wa mambo ya kishenzi na kihuni, Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Manyara na mkuu wa wilaya huko Moshi vijijini. Mauhuni wanayoyafanya, wanavyoumiza watu, polisi wanavyopiga raia, wanavyopiga wanasiasa. Kosa kubwa la Magufuli, kosa kubwa ni kunyamaza. Kosa kubwa ni kuchagua wahuni kuwa sehemu ya serikali yake. Hii inatafsiri kwamba uhuni huo anakubaliana nao. Hii inatafsiri kwamba wahuni hao wanamfurahisha. Hii inatafsiri kwamba wanafanya kwa niaba yake. That's why people are angry at him. Kwa hiyo asilimia kubwa ya kuchafuliwa kwa Magufuli, asilimia kubwa ya fedheha na aibu anayoipata ni kwa sababu ya kunyamazia ushenzi unaofanywa na watu wake, ambao pengine, to be fair, inawezekana hajatuma watu hao kufanya hayo, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanafikia threshold, lazima awafukuze, awakemee na awakabili kwenye mkono wa sheria. He doesn't do that. He doesn't do that. Kwa hiyo inaonyesha yeye ndiye ambaye anawatuma, na kama hawatumi wanafanya kwa niaba yake, au anafurahishwa na ujinga huo. Kama hatafikia mahali ya kuwa remorseful kutokana na mambo hayo mabaya na maovu na machafu wanaofanya kuumiza watu, watu kama kina Sabaya, kina Mnyeti, kina Ally Hapi, kina Makonda and so on and so forth. Hiyo ya kusema kwamba ati tupige magoti tuombe siku tatu tumuombe Mungu aondoe corona itawalamba wote. Na just imagine somebody like Job Ndugai ambaye alisema kwamba anamtegeshea Tundu Lissu aingie kwenye 18 zake. Tundu Lissu ambaye alichanwa chanwa na risasi kila mfupa. Tundu Lissu ambaye alikuwa mahututi kwa miaka 2, kufanyia operation 27, amerudi kwa sababu Mungu alitaka aishi. Alafu unasema unataka umweka kwenye 18 zake uendelee kudestroy maisha yake. Alafu eti leo useme utapiga magoti muombe Mungu aondoe corona. Corona ikiingia bungeni, mimi nafikiri mtu wa kwanza ambaye itanyanyuka naye ni Job Ndugai. Mark my words. Corona ikiingia bungeni, mtu wa kwanza itakayenyanyuka naye ni Job Ndugai. Mark my words. Unless he really publicly repent.
Maumivu ambayo alisababishia wengine kwa kujiuza na rushwa ambazo wamehusika nazo, especially kauli ya kiburi na kejeli aliyosema kwamba anataka ati Tundu Lissu, anangojea Tundu Lissu aingie kwenye 18 zake. Mungu hachezewi, wala Mungu sio mjomba wenu, Mungu sio binamu yenu, wala Mungu sio mtoto wenu. If you are remorseful, repent of your sins before you pray, then Mungu atakusikia. Vinginevyo, Mungu akishusha kipigo hakuna wa kumzuia. That's the bad news I'm giving you.